Yes sir. Hatimaye tunazidi kusonga mbele zuri sehemu ya tano. Picha safi kabisa ambayo anaita The Black Fighters. Leo niko na Pizzo Money Studio ama PZ. Huyu hapa anapatikana pale Moshi, kwani pale Majengo sokoni, karibu kabisa na ofisi ya mtendaji. Ni muuzaji wa vitu vipya kabisa mtu wangu, seasons aina zote bila kusahau zile single movie za kijanja. Pamoja na zile season zote basi unajipatia pale kwa Pizzo Money Studio bila kusahau vitu original kabisa, ikiwa ni memory card, flash disk, USB charge, keyboard, sambamba kabisa na huduma ya M-Pesa pia unajipatia pale. Anapatikana pale Moshi, Majengo sokoni, karibu kabisa na ofisi ya mtendaji. Lakini pia bila kusahau ofisi ya pili ambayo inapatikana pale mtaa Miembeni kama kawaida. So mchezo mtu wangu, namba zake za simu utaziona hapo. Hii ni episode ya 5, picha safi kabisa ambayo wanaita Black Fighters. Unaweza kusema kwamba ni mapigano meusi ama mapambano meusi. So mchezo, karibu sana katika sehemu ya 5. Niko na Kalpizo Mwamba. Kama kawaida tunazidi kusababisha kutoka The Industry Movies Production, ikiwa ni 8 on City hapa Kijenge juu mkabala kabisa na CCM. Hapa ndipo mahali ambapo sauti za wataalamu kazi, sauti za wanaume zinapozidi kunguruma kama kawaida, na vile vigongo safi kabisa, vile vigongo vipya kabisa, zile picha za kijanja za ukwa. Karibu sana katika sehemu ya 5, picha safi kabisa wanaita Black Fighters. Huyu hapa ni DJ Skills, niko na Kalpizo Mwamba. Kama kawaida huyu hapa mtaalamu kazi mwana Kalpizo asababisha ama vipi mtu wangu. Usikose hii hapa episode 5.
Asante sana, huyu ni Pizzo Man. Yap, kama kawaida huduma ya Mpesa basi inapatikana pale kwa Pizzo Man. Haya, bila kuchelewa basi tuanze kigongo hichi hapa. Mashine wanaita The Black Fighter. Kama kawaida mashine inazidi kusonga mbele, mashine inazidi kuchana mawimbi kama kawaida, ikiwa ni episodi ya 5, episodi ya 5 The Black Fighter, mashine ya ukweli. Tuko na Chinzen kama kawaida. Basi visa, kisa na mkasa na nini, mambo yalipata kuweza kutokea. Hususani ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kusababisha babake Feng alisababisha matatizo makubwa sana kwa mwalimu master mkuu, basi akajikuta yuko jela. Sasa kesi imemwangukia bwana mdogo kuonekana kwa sababu babake ni moja kati ya mtu ambapo ni muuaji pia vile vile, na yeye atakuwa ni muuaji vile vile. Sasa jamaa pamoja na marafiki, ndugu na jamaa wameamua kuweza kumtenga, kumuona kwamba yeye ni mpuzi kama baba yake. Sasa basi hivyo ni vijimambo tu ambavyo vinapata kuendelea katika season nzuri kabisa hii hapa wanaita The Black Fighter, ikiwa ni Mameni Kali Pizzo na Ja Production, tena kampuni kubwa, kampuni mama. Kama kawaida tuko tunasababisha pale ndani ya Ngusero Omsitom. Basi utapofika pale Ngusero kati utakutana na bibu, atakuhudumia bidhaa zote ambazo zinapatikana pale, ikiwa Move Kali Kali MT DVD pia zinapatikana pale, Flash pia zinapatikana ndani ya Ngusero zahanati tu mkabala tu kabisa pale. Utapofika basi moja kwa moja utapata huduma iliyokuwa bora, huduma iliyokuwa bora zaidi. Basi ingia ndani uweze kupata vigongo latest season kali za Kichina, za Kikorea, za Kihindi pia zinapatikana pale katika ofisi yetu ya Ja Production, kampuni kubwa Ngusero tu mkabala kabisa na zahanati hapo, katika saluni ya Max Boy. Basi utapoingia pale ndani unajipatia vigongo latest, vitu OG, vitu OG, vitu latest. Basi karibu sana, karibu sana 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 tu. Basi hii ni episode ya 5, tunasonga mbele katika mashine hii hapa Black Fighter. Basi tunakuja huku, hapa ndipo tuliweza kuishia katika sehemu ya 4. Basi mashine bado inazidi kusonga mbele. Charlie amekuja kumwangalia babake Feng.
爹，爹，你怎么样了？
Baba. Baba. Sasa baba ananyia kidebi vibaya mno. Sasa anakuja akamwambia subiri.
二师弟，你们来。
Akamwambia mheshimiwa, tafadhali sana.
你这个，你为什么
Akamwambia tafadhali kuhusu nini? Anaambia wewe ndio mtu ambapo ni sababu kubwa ambayo ulipata kuweza kusababisha yote haya.
比弟怎么能下得了心呢？
Kwa nini umemuua mwalimu?
不不不，
Anasema hapana, sio mimi niliweza kusababisha yote haya.
我是被陷害的，相信我。
Tafadhali sana. Mimi siwezi kumtendea haya.
这么多年，
Anaambia hapana, huwezi kumdanganya kwa chochote.
不鬼，
Mimi ninaamini kabisa kwamba wewe ni moja kati ya miongoni ya watu ambao wamesababisha yote haya.
自野心被你的假山给蒙，他最希他的命。
Na wewe ndio mtu ambapo ulikuwa na mwalimu. Unasema eti kwamba wewe hujapata kuweza kuhusika. Vipi? Na kuua.
Tafadhali Feng anamzuia, usimnyonge babangu. Tafadhali sana.
这定论，
Babangu hajafanya chochote.
跟你爹
We mtoto wa mwanaharamia, unasema unamtetea babako?
一的东西
Mheshimiwa, naomba namba tafadhali niache.
啊，
Babangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
走了，是从不，
Ah, kumbe mtoto wa nyoka ni nyoka eh?
我绝不允许你侮辱我爹的亲。
Anasema kwamba ni sawa jinsi ambavyo unavyosema.
他要爹，
Nasemaje? Mtalipa. Mtalipa kwa yale ambayo mlipata kuweza kuyafanya.
是不是从我爹那儿偷？
Unadhani kwamba ni mazuri ambayo uliyofanya?
师傅从来
Sikupenda na tujapendezewa hata kidogo.
看见
Anaambia mheshimiwa, nikuambie kitu gani ambacho upate kuweza kunielewa kwamba mimi si mtu ambapo ni mhusika ambaye nilipata kuweza kuhusika katika janga lile.
我怎么
Mimi nilikuta tu mheshimiwa amekufa katika ile hoteli.
二师弟
Nikuambie vipi sasa?
真的被冤枉？
Sijapata kuhusika. Na kuu anasema, anaambia hapana, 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 hapana. Hapana, hapana. Sasa alipigwa cheni pale pale mheshimiwa, huku mbele ya mtoto wake akishuhudia. Twende, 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 twende mbele. Anaambia mnampeleka wapi babangu eh? Tafadhali sana.
现在带他。
Anaambia babako ana majukumu mazito kwa sababu huyu ni mhalifu, ni muuaji. Kwa hiyo babako lazima asubirie hukumu, asomewe hukumu yake, basi akanyongwe. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanavyokuwa, ni mpela mpela wa hatari. Basi aliletwa kwa mheshimiwa. Breki ya kwanza, hatari tu.
魏鸿生，我再给你最后一次机会，
Anaambia sikiliza, siku zote nilipata kuweza kukuhoji na nikakupa nafasi.
是不是你杀了？
我没有
Nataka nikupe nafasi ya mwisho.
想
Akaambia sawa mheshimiwa, kama utanipa nafasi ya mwisho ni vizuri.
找来，
Lakini mimi nimeweza kuweza kukueleza kwamba mimi si mtu ambapo nilipata kuweza kuhusika katika swala la kumuondosha mwalimu.
你们当面对质吧。
那你叫他来啊！
哼，来，把王老板带进来。
是。
Anasema sawa. Basi
魏鸿生，看来你是不见。
nashukuru kwa yote ambayo ulipata kuweza kuongea.
交代的。
Hebu eleza ukweli wako. Anaambia mheshimiwa, ukweli wangu ni huu hapa.
王老板到了，
Anaambia mheshimiwa, huyu hapa mheshimiwa aliyokuwepo katika siku ile ambayo alipata mwaliko katika ile hoteli. Na yeye aliitwa hapa. Ya sasa ngoja kuangalia huyu mzee si ndio yule pale ambaye alikuwa amepata kuweza kuwapa mwaliko katika eneo ile. Sasa akaambia mheshimiwa, huyu ndiye alikuwa pale, si ndio?
我坐下。
Akaambia mheshimiwa, akaambia aha.
你是王同发？
Eleza ukweli, kitu gani ambacho kiliweza kumkuta master?
是啊，我就是王
Wewe ndio mtu ambapo unafahamu.
小小的商贩，那只要和碧草堂做生意的，
Anaambia huyu ni moja kati ya mtu ambapo ni mhusika, na yeye ni moja kati ya mtu ambapo alipata kuweza kuhusika.
况且了，
Sema ukweli mbele ya serikali.
没来过天。
Anaambia mheshimiwa, huyu ni mtu ambapo anajua na alikuwa na mwalimu.
他
Unasema uongo.
救济东
Anasema uongo kwamba yeye ameweza kumwangamiza mmoja kati ya mwalimu wake Lee.
王老板，
Anasema sema kweli Master Lee.
沧州神州武馆的叶宗寿老前辈
Anasema kwamba eti kwamba wewe ulikuwa naye pamoja na mlikuwa mnapata msosi pamoja. Sasa ni nani kati yako nani Lee pamoja na wewe, nani aliyosababisha kifo cha mwalimu?
魏鸿生，
Hem, tuambie, tufahamishe tuweze kufahamu. Ni huyu au vipi?
不认识。
Mheshimiwa, nadhani kwamba
辛苦你跑了一趟，
nashukuru kwa kuweza kutoa moja kati ya ushahidi wako, unaweza ukaenda. Basi moja kwa moja akaondoka. Akasema jamani, huyu ndio mhusika. Akamwambia kaa chini.
王同发呀！
Kaa chini pumbavu wewe. Mhusika kivipi?
什么可狡辩的？这，你以为你编造了一个，
Anaambia simuona sasa uongo wako.
把杀妈，
Huu ni uongo wako ambao usiokuwa na msingi wowote.
你他妈就是凶！
Anaambia wewe ndo moja kati ya mtu ambapo ni mhusika, alafu unajibu mambo yako ya kijinga kijinga kipumbavu ambayo yasiokuwa na msingi wowote.
神道他招，
Sasa eleza ukweli, wewe ndo moja kati ya mtu ambapo huyu ni shahidi namba moja ambaye amekuja kutoa ushahidi kwamba wewe ni moja kati ya mtu ambapo ni mhusika ambao umehusika katika kifo cha mwalimu. Yaani Master Lee. Say. Hey, sheria inambana, haimpi nafasi.
表哥，
Anaambia mheshimiwa, vipi kimeendeleaje huko?
我就是魏鸿生，
Feng akawa anaangalia kwamba inakuwaje. Akamwambia bana, kitu ambacho kilipata kuweza kuendelea kwamba huyu mshahidi alikuja kutoa ushahidi huyu
被我众人一道，
人是
amesema kwamba yeye ndo amehusika, Lee, Master Lee ndo amehusika na kifo cha mwalimu mkuu.
wa temple. Sasa anasema kwamba bado tunaendelea kumbana na bado tunaendelea kuweza kupata mashahidi wengine na wengine na zaidi, ili watoe ushahidi ambao unatosheleza kabisa kwamba mtu huyu akwende kunyongwa.
偿命。
这个
Sasa bwana mdogo atakubali kwamba babake anyongwe?
替死鬼。
Na huyu ndo mtu ambapo alitoa ushahidi pale ndani ya kituo cha polisi katika chumba cha mahojiano kwamba yeye huyu ndo mtu ambapo alihusika, Lee, Master Lee ndo mtu ambapo alihusika kwa sababu ndo alifika na master mkuu wa ile temple. Sasa huyu ndo mtu ambapo ameweza kumuua, lakini kumbe ni uongo. Hii ni siri ya watu wawili tu ambao wanajua kwamba master mkuu nani aliweza kumuua.
再拿，
Tutajua, wala usio na wasiwasi, kwa sababu kesi bado inafuatiliwa na bwana mdogo haitaki, anajua kabisa kwamba babake hawezi kufanya kitendo kama kile pale, kwamba eti aweze kumuua mwalimu mkuu ambaye amepata kuweza kumlea kijana wake pale. Ni ngumu sana. Babake ana tabia kama hiyo.
看来
Anaambia sasa, mimi nataka ile jambo liyo kwa siri sana, mtu yote asipate kuweza kujua, kwa sababu akawa amemnongoneza kwamba jambo hili liyo siri zaidi.
儿子
你再好好。
Lakini bwana mdogo Feng akabidi basi moja kwa moja afuatilie taratibu kwa kina, ili hatimaye basi kuweza kutambua kwamba ilikuwaje
那天信
壮，
na watu ambao waliingia kwenye listi na ilikuwa kwa vipi mpaka master mkuu kuweza kupoteza maisha.
想回，
Alimkuta mmoja kati ya mhudumu pale, akaanza kumuuliza maswali mawili matatu.
每天这么多客人，
Anaambia kwamba marehemu yule aliyokufa pale katika kabati, kwa kweli yule mtumiwa ndiye alipata kuweza kukamatwa, kwa sababu wote walikuja kupangisha chumba kimoja kwa pamoja, Lee pamoja na mwalimu huyo.
让别人随便看的
Sasa nadhani kwamba jamaa aliweza kumua, lakini una uhakika kwamba mtu huyo anaweza kamua?
你就通融。
啊！
Akaambia hapana, sina ushahidi wa kutosha, ila ukweli ni kwamba listi ya watu wa siku hiyo ambapo walipoingia katika chumba unaweza ukanipatia. Basi moja kwa moja bwana mdogo akaanza kupatiwa listi za gesti zote ambazo watu wote waliopangisha katika siku marehemu alipokufa.
姓王啊啊！
Basi akawa anapitia pitia baadhi ya majina na nini, mmoja kati ya wahusika ambao alikuwa pale, lakini alikuwa pia tajiri mmoja pia ambaye yuko katika eneo hili.
送来一封
Basi moja kwa moja
群，他是谁？
aliletea barua, anaambia ngoja subiri.
叶山泉。
哎，我说你们家的事还有完没完了啊？这阴魂不散，老缠
Sasa bwana mdogo akagundua kitu kimoja kwamba hapa kuna jambo fulani ambalo linachezeka nyuma ya pazia.
二师
Sasa akapeleka na ule ujumbe kwamba inaonekana pale kuna njama ambayo imepata kuweza kutendeka, kwamba mtu huyu ambapo ni muuaji anaficha siri taratibu, ili wakija kupeleleza wasigundue ni nani ambaye alikuwa ameweza kusababisha moja kati ya mauaji ya mwalimu mkuu.
拿出来，
Sasa una ushahidi gani kwamba
二师叔，
mwalimu huyu
难道比不上一张药方吗？
amepata kuangamizwa na mtu tofauti kabisa na baba yako?
弄这么一出了，
Anaambia huu ushahidi mimi siuamini amini hata kidogo, kwa sababu huwezi kunipa ushahidi wa maandishi.
你爹，我才不会。
Sasa nitakuamini vipi? Ila babako ndo mtu ambapo ni mhusika. Akamwambia ondoka na barua yako hapa.
我写的成见不就
Timka, naomba ondoke. Anaambia la tafadhali. Hichi ni kidhibitisho ambacho kinasirisha kwamba babangu hajapata kuweza kuhusika, kwamba kuna mbinu ambayo ipo nyuma pazia mheshimiwa.
师叔，
Babangu anatia. Alifukuzwa bwana mdogo Feng. Alitimuliwa. Sasa wakati akitaka kumpigia babake debe ili apate kuweza kutoka, sababu babake hakuhusika katika kifo cha mwalimu mkuu.
没什么事儿，
Sasa unafikiria kwamba inakuwaje? Bado mambo yanapata kuweza kuendelea. Bwana mdogo aeleweki kila mahali.
高队，
你去哪儿啊？
我要去见杨局长，
Alikutana na afande wa mtaani ambao wanacheki usalama.
冤枉的。
嗯，
Anaambia sasa kwa kweli bado mambo ni magumu sana, lakini kuna kaujumbe ambacho kako hapa, nataka pia mnisaidie kazi moja tu ya kumfuatilia tajiri mmoja hivi, ambapo inaonekana yuko katika pembezoni kidogo ma mji huu. Sasa tupate kuweza kumfuatilia.
没你
Na hao si watu ambapo wanapenda sana mambo fulani fulani kidogo ya sifa katika serikali.
看了，
他看了，
Anaambia tafadhali sana jamani, mtu huyu ndio mtu ambapo anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambapo ni muuaji.
找杨没用，别说，
Sasa babangu ni mtu ambapo amepata kuweza kusingiziwa tu.
那我也
Anaambia una uhakika kwa kile ambacho unachokisema? Akamwambia ndio, nina uhakika kwa kile, kwa sababu barua hii ilipelekwa katika ile hoteli ili kwamba wafiche madokumenti yote.
为什么都不信呢？
啊，
Ya watu ambao katika listi ambapo watu waliofika katika siku marehemu alipokufa mwalimu mkuu wa tempo.
总觉得，
Sasa ili mtu yote anapokuja pale asione chochote kinachopata kuweza kuendelea pale.
我想他这是趁火泄。
Kaambia sawa, hakuna tatizo, tutakwenda kuweza kujua kwamba tutamfuatilia vipi huyu mheshimiwa ambayo unapata kuweza kumshuku kwamba huyu ni moja kati ya mtu ambapo una uhakika naye kwamba niye mtu ambapo alipata kuweza kuhusika katika kifo cha mwalimu wako,
线索哇，找到这几个人。
那这晚上我们跟你一起去
si ndio? Lakini kumbuka bwana mdogo, kama utapokwenda tofauti, kumbuka sheria itakubana pia na wewe.
线索，
问一下，
Akaambia hapana mheshimiwa, naomba muwe nyuma yangu katika hili jambo. Ambia basi hakuna tatizo, tumsikilize bwana mdogo kwa sababu anasema kwamba tufuatilie bila shaka. Basi wakabidi waungane kwa pamoja kwa sababu walikuwa wanaomba kampani kidogo kwa polisi ili moja kwa moja Feng afuate tu utaratibu wa kikazi moja kwa moja kuhakikisha kwamba jambo hili anapata kuweza kulitenda bila shaka, bila tatizo lolote.
在这接应你。哎，假药方带了吧？
带了，
那好，别怕啊，去。
Anaambia twende. Basi moja kwa moja wakaenda huko sehemu sasa pembezoni kidogo nimekwambia. Sasa huku ndipo huyo tajiri anapoishi. Kwa hiyo akawapaki wale polisi moja kwa moja kwa ajili ya kuonana na huyo mtu ambaye alikuwa anaenda kutoa ushahidi pale ndani ya kituo cha polisi kwamba eti baba yake ndo mtu ambapo alipata kuweza kuhusika katika swala la kuweza kumuondosha mmoja kati ya mwalimu mkuu.
出来啊！
Anasema mheshimiwa, niko hapa. Basi moja kwa moja Feng akabidi kumuita mzee mkubwa huyo. Basi taratibu akawa anatoka katika madoido, akamwambia aha, kumbe uko hapa eh?
你是谁？
Anaambia sema bwana mdogo, nini unachokihitaji?
是魏启明，
Anaambia nataka kujua ukweli wa mambo. Niambie ni nani ambaye alipata kuweza kuhusika katika kifo cha mwalimu mkuu.
是谁呀？
Najua kabisa kwamba nyinyi ni watu ambapo mmechonga dili tu ili baba yangu mimi apate kuweza kuonekana ni mtu mbaya kwamba amemuua mmoja kati ya mwalimu mkuu. Akamwambia shh, nyamaza, funga mdomo.
必要知道我们是谁。
Sasa kumbe ile kauli ya polisi wakawa wanasikia. Jamaa aliweka polisi makusudi ili wapate nao kusikia kunasa kidogo maongezi ambayo anapata kuweza kuendelea pale.
我才能给你们开秘方啊！
Anasema ni sawa, jamaa akiwa anacheka kwa madoido sana.
我们怎么知？
Anaambia bwana mdogo, vitu vingine havikupaswa kuweza kujua kwa sababu usitake kuweza kujua mambo kwa mapana zaidi. Akaambia sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Mnadhani kwamba nyie mnajifanya kwamba mnajua sana, si ndio? Lakini kumbuka kile ambacho mnachokitenda,
猜错，吴客栈天字2号房的
msidhani kwamba hampati kuweza kuonekana. Mnaonekana.
算你
Akaambia sasa, wewe bwana mdogo umekuja mwenyewe.
正是。
Ni nani ambaye atakusikiliza wewe? Hata tukikwambia ukweli wa mambo, nani ambaye atakusaidia?
告诉你，
Sasa kwa taarifa yako, nataka nikwambie kitu kimoja.
咎由自取
Unataka kujua kwamba babako kitu gani, babako mlezi kitu gani ambacho kilipata kumtokea?
啊，不，
Anaambia sisi ndo tumeweza kusababisha yote haya.
只能是死路一条。
Sisi ndo tumeweza kusababisha. Hem, niambie, babangu alihusika vipi katika kuweza kumuondosha mwalimu mkuu?
还能杀得了我师？
Akaambia subiri.
这又何？
Nadhani kwamba hujapata kuweza kutambua. Sasa nakupa story kamili.
叶师傅
Sasa akabidi apewe story kamili kwamba jinsi ambavyo ilivyokuwa.
来了。
Kwamba siku hiyo babake aliweza kufika naye. Basi wakala msosi, babake alishakunywa kinywaji akalewa, hatima yake akapelekwa chumbani nini, akaenda kupumzika kwa sababu alikunywa pombe nyingi sana.
把秘方交，
Sasa wakati huo na kile chakula kilitiwa sumu.
叶师傅，您是？
Anaambia se fadhila ambao ulipata kuweza kunionyesha na ugeni kama huu, ase huyu ni mtu ambapo ni mtu mwema sana, sijapata kuweza kuona.
我不是不慎一些，我不知啊。
Anaambia ni sawa, unajua mtu ambapo anapokutendea wema kama huu lazima pia upate kuweza kushangaa fadhila kama hii, chakula kizuri na nini na wine na nini, vitu kama hivyo hapo.
呀，
Najua ni kitu ambacho nashangaa, mheshimiwa, umekuwa una roho ya aina gani? Umeona bana?
您把秘方
Anaambia usione kwamba labda nimeweza kuyatenda haya, kuna jambo ambalo nimeamua kuweza kukufanyia wewe.
不要去。
Alishtuka sana mwalimu mkuu. Alicheka. Jambo gani ambalo unataka kuweza kunifanyia?
您在江湖上混，
Anaambia utafahamu, wala usio na haraka juu ya hili.
是对您不利吗？
Anasema kwamba unajua wewe ni mtu ambapo nilikuwa na kutarget kipindi kirefu sana.
我还可以颐养天年，否则的话，
Kivipi? Anasema kwamba wewe ni mtu ambapo ni mhusika ambapo unatakiwa kufa kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambapo unafuatilia sana mambo yetu.
Usizanie kama labda unaweza kufanya chochote. Sasa kwa taarifa yako, hichi chakula ambacho nilichoweza kukiweka hapa kukiandaa
我告诉你，我今
行，
kina sumu.
休想
Na mipango yote mimi nilijua kabisa utafika hapa katika ugeni huu, na nilijua kabisa kama ukifika katika eneo hili
交出秘方，否则的话，你和你的大徒弟，
ni lazima pia nifanye jukumu la kuweza tu hatimaye kukumaliza kimya kimya. Alicheka sana. Aliambia sawa, najua kwamba hii habari yako ambapo unahitaji kuweza kuifanya ni habari ya kipuuzi kabisa.
看看，
Alicheka akaambia, sikiliza ndugu yangu, unadhania kwamba kuchomoka hapo utaweza kuchomoka?
哎呀，
Itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu mno, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba huu ni wakati wa mwisho kwako wewe, yani ni wakati wa mwisho kufa kwako.
我都抹了东西，而这种东西，在你发
Hakuna nafasi nyingine zaidi ya hii.
口流血，
Hii ndio zawadi ya kipekee tu ambapo nimepata kuweza kuiandaa kwako wewe.
毒死你的人，
Usifikirie kwamba kila kitu ambacho utakifanya siku zote kila mmoja atapendezewa. Sasa chakula kina sumu hicho ndugu yangu, na sumu inafanya kazi taratibu taratibu, na ni sumu hii ni sumu moja ambayo ni sumu moja mbaya sana.
那我也要都死，
Kwa hiyo inakula ndani kwa ndani.
也拿到我的
Umeelewa eh? Akaambia, kwani upuuzi gani ambapo umeamua kuweza kunifanyia, kunitendea kama haya?
不是我
Kwa nini unanitendea haya? Anaambia haya ndio maamuzi ambayo niliyopata kuweza kuiamua.
机会。
Kuna maamuzi mengine zaidi hayo.
方，
Kwa sababu wewe ndio mtu ambapo nia na makusudi yangu ni mtu ambapo unataka ufe.
金宝。
Anaambia ndugu yangu, unataka kuniua kiroho mbaya namna hii?
你们是帮着我神州无关。
Kweli siamini. Niliamini kabisa kwamba wewe ni moja kati ya mtu ambapo ni rafiki mzuri, lakini kumbe nyuma ni moja kati ya adui mbaya sana. Akaambia sasa nina kijana wangu kwa ajili ya kuweza kukumaliza tu. Sasa akaletwa kijana kwa ajili ya kummaliza. Hivi ndivyo Master alivyokufa, kwa sababu siku hiyo Master anavyokufa sisi tulimuona kwenye kabati tu amehifadhiwa. Hatukujua kwamba ilikuwaje kuwaje. Sasa hapa ndipo tunaporudishwa nyuma kwamba Master mkuu alikufa namna hii, kwamba aliwekewa sumu katika chakula, lakini alichoelezwa kwamba kuna mtu mwingine special kwa ajili ya kuweza kumuua huyo hapo kijana kwa ajili ya kuweza kumdedisha. Sasa wakati huo damu inamvuja Master, na kijana aliyokuwa naye amekunywa pombe nyingi, amelewa, amezima, amepelekwa chumbani kule. Sasa akiamka itakuwa biashara ya Master imefanyaje? Imekwisha. Sasa inakuwaje? Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Sasa kijana huyo hapo mzee anataka kumvizia Master ampige beto. Master akazuia, japokuwa hali yake ni mbaya, anatema blood, anatema damu namna hiyo. Piga mapigo takatifu. Master anajikaza mwili wake, anajicontrol mwili wake, lakini sasa damu nyingi inamwagika. Lakini bwana mdogo pia alionjwa. Ilo pigo moja aliyopigwa ni pigo moja ambalo ni pigo moja tamu sana. Lazima pia na yeye apate kusikilizia, lakini Master hali ni tete, hali ni tete. Huwezi kuamini. Master ana nafasi ya kuishi duniani sasa. Sumu bado inafanya kazi. Hakuna mtu wa kumsaidia. Pale pale Master alichomwa kisu na kumalizwa pale. Lakini si baba yake Uchali aliweza kusababisha, yani Master Lee ambaye ni babake Feng. Akaambia sasa unakuja polisi kuweza kugundua kumbe bwana mdogo,
都别动，站住！
Bwana mdogo yeye ndo aliweza hatima yake kufuatilia kesi ya babake, kumbe watu ambao waliweza kumuua Master mkuu ni hawa hapa. Akaambia tumesikia yote ambapo mlikuwa mnazungumza.
刀放下！
Kumbe ni nyie mliweza kumuangamiza mwalimu mkuu. Haya, weka kisu chako pembeni, tupa kisu. Tupa kisu chake pembeni.
没猜错的话，
Anaambia sasa hii yote mimi nilikuwa nimeweka polisi makusudi tu ili hatima yake muweze kuongea. Sasa nadhani kwamba kila kitu kimepata kusikika. Sasa nadhani wote mtakuwa chini ya ulinzi. Sasa mnaarestiwa wote kwa sababu nyie ndio wahalifu.
开你嘴！
Sasa jamaa Feng anasema kwa taarifa yenu, babangu sasa anatoka, nyie ndio mnaingia, nyie ndio wahalifu, lazima mkanyie kidebe. Sasa kweli.
哎，走！
Twende. Ina katokea sniper. Sniper wa ajabu ambaye hajaonekana ni nani ambaye aliweza kusababisha kupiga risasi wote wale kupoteza ushahidi. Sasa ushahidi hakuna tena.
Nani wa kumwamini bwana mdogo?
我见亲耳所听，
Polisi wanaleta taarifa miongoni ya watu ambapo waliweza kuwabana, basi moja kwa moja wale ndio waliopata kuweza hatimake kuweza kuhusika kwa kuweza kumuondosha moja kati ya mwalimu mkuu, sababu mwalimu alichomwa kisu na pia alipewa sumu, alitiliwa katika chakula sumu.
口成他下个假王老板带
Hatimake mwalimu baada ya kula kile chakula, si ndo sumu ikaanza kufanya kazi tumboni, na bahati mbaya yule jamaa akamaliza kiroho mbaya.
走了。
Lakini wakati sasa wanataka kumchukua, kuna sniper ambaye hajaonekana aliwapiga risasi.
还请刘局长。
Sasa huo ndo ukweli bwana mdogo ambaye aliweza kufuatilia kwa kina. Sasa anaeleza mbele ya kamishna mkuu wa polisi, hatimake kama kamishna atamuelewa, akamwambia hapana, huu ni uongo, hatuwezi kuamini kwa sababu ushahidi huu ambao umepata kuweza kutoa bwana mdogo ni ushahidi wa uongo.
去，冷静。局座，一眼就认出了假王老板的尸体，而且
Tutapataje kuweza kukuelewa kwamba wewe ni moja kati ya mtu ambapo uliopata kuweza moja kwa moja kupata kuweza kuhusika, babako akupata kuweza kuhusika katika kazi kama hii?
很可。
Ni kweli babake hajapata kuhusika, wahusika ambao ni wale ambapo inaonekana kwamba wamepata kuuawa, lakini issue zaidi ni nani ambaye aliweza kuweza kuwatuma wale watu waweze kumuua mwalimu mkuu?
公正，人才
Kwa sababu hii ina maana kwamba wakikamatwa wale wahalifu, ina maana wakimtaja kiongozi ambaye anaofanya ishu nzima hii.
要追查到底。
Sasa unafikiria kwamba inakuwaje juu haya? Bado mambo yanakuwa ni mazito sana. Bwana mdogo sidhani kama atapata kuweza kueleweka.
哪能这么草率放人？沈局，够了，这听局长的。
Sasa anasema kwamba bwana mdogo babake ndo moja kati ya mtu ambapo ni mhalifu. Anasema kwamba kuna mambo ambayo yako nyuma juu ya haya.
真的，太好了！谢谢菩萨保佑，谢谢菩萨保佑。
什么？
Sasa unafikiriaje?
清楚啊！
Anasema ndo hivyo jinsi ambavyo inavyokuwa.
给放了。
Sasa watu ambapo wamepata kuweza zing zing yuko pale katika upande wa pili.
说话呀！
Sasa bwana mdogo ndo mtu ambapo babake alihusika. Sasa hakuna kuweza kuelewa chochote, lazima pia tumuondoshe katika nyumba hii.
娘，无辜的。
Lakini hapana, tutamtoaje vipi hapa kati tulikuwa tunaishi naye tokea kitambo, eh?
很好，你们两个现在都不听我的
Mama anasema kwamba mimi sitapata kuweza kuelewa, ni kwamba hapati kuondoka katika hii nyumba kwa sababu babake ni moja kati ya mhalifu.
说话，气死我！
Haina maana kuweza kuendelea hapa, Feng aondoke.
倩倩，快去看看你娘，别万一出什么。
Haya basi, hiyo ikiwa ni sehemu ya tano.
娘，
Je, sehemu ya sita itakuwaje? Kwa sababu bwana mdogo ameshaundiwa moja kati ya jambo fulani la kuweza kuondoshwa hapa apate kuweza kuondoka.
爹会没来了。
Sasa mambo ndio jinsi ambavyo yanavyokuwa, utaratibu kama huo.
庙里，然后再去乾坤居感谢莫先生。
伯母，我跟你们一起去吧。我早就听说这个莫先生。
Haya basi, hiyo ni sehemu ya tano imeishia hapo. Je, sehemu ya sita itakuwaje? Sababu bado mambo ni mengi sana ambayo yanapata kuendelea, kwa sababu bwana mdogo ameshagundua kwamba babake ni mtu ambapo hajapata kuweza kuhusika, ila babake anasingiziwa, au sio? Na babake yuko ndani ya sero, amehifadhiwa, na akicheza tu babake anaweza pia akaenda kunyongwa. Sasa atafanyaje? Anajaribu kuweza hatimake kumpigia debe babake, hatimake awepate kuweza kutoka pale ndani ya sero, lakini nani atamuelewa? Bwana mdogo kwanza Feng, kila mmoja hataki kuweza kumuona katika macho yake. Kwa hiyo wameamua kumtenga kwa ujumla. Familia yake inakuwa ina tafarani kubwa sana katika watu ambao walikuwa wanawapenda, basi hatima yake watu wote wanamtenga yeye bwana mdogo, kwa sababu babake ni moja kati ya mtu ambapo ni mhalifu. Je, atafanyaje kurudisha ile furaha ya mwanzo? Bado mambo ni mengi sana katika kitu hichi hapa wanakiita.